Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada AUNT EZEKIEL ameamua tena kurudi. Kwa maana yake tunakuwa tunaenda kwa AUNT EZEKIEL, tunarudi kwa Wolper, tunarudi kwa AUNT EZEKIEL, kwa Wolper, vitu kama hivyo. Ruby alishia tu mara moja kuposti, kwa hiyo bifu likaendelea kati ya AUNT EZEKIEL pamoja na Wolper. AUNT EZEKIEL akimwambia kwamba bwanako ana mtoto mwingine nje na hujui hilo, lakini vile vile Wolper akamjibu kwa kumwambia kwamba kipindi cha nyuma mimi na wewe tulikuwa tunavaa vigodoro, lakini mwenzangu umeuza baa, umeenda kufanya surgery, umeweka makalio ya fake. Lakini baada ya kusikia hivyo kwamba ameambiwa kwamba umeuza baa na ukaamua kwenda Uturuki kwenda kuweka makalio, mwanadada AUNT EZEKIEL amekuja kumfuata mwanadada, yani manake pia amekuja kuposti picha kwenye page yake ya Instagram, AUNT EZEKIEL akaja kumwambia kwamba ila ukiwa na shape la Uturuki unapendeza na unaonekana pambe kweli kweli, unaonekana vizuri kuliko hata hayo maboksi ambayo huwa unayaweka. Kwa hiyo ni siri zingine tena ambazo zinazidi kuvujishwa hapa, ni tunasema kwamba ni mwendo wa kuaibishana tu, kwamba si hivi tena bana, kumbe mwanadada Wolper huwa anaweka maboksi kwa nyuma kidogo ili shape iweze kuonekana ili nguo ikae. AUNT EZEKIEL amekuja kusema kwamba kwa sababu ameambia kwamba yeye aliuza baa akaenda Uturuki kufanya surgery, basi anasema kwamba sema cha Uturuki huwa kinanoga sana. Ameposti, ukiangalia kweli kishundu nyuma kipo na kapendeza kweli kweli, na amekwambia leo yeye yuko free na yuko tayari kwa vita muda wowote. Kama ukitaka kuja, bifu lenyewe lipo tu kama kawaida, tunaambizana tunachanana ukweli kama vipi, vita kama mbwai iwe mbwai tu. Kama mbwai na iwe mbwai. Sasa kwamba sema cha Uturuki kinanoga kushinda na viboksi vya, akacheka dash dash, akacheka kweli kweli kwamba ukienda Uturuki bana unanoga kweli kweli, unapendeza kuliko mashepu hayo ambayo wewe ulionayo ambavyo ni viboksi. Huyu hapa Mnalava akaja akacheka kweli kweli hapa, kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya surgery. Kwa hiyo yeye amefurahia sana, akasema kwamba yes, vya Uturuki vinanoga sana kuliko hayo maboksi ambayo huenda mwanadada AUNT EZEKIEL anakuwa nani, mwanadada Wolper anakuwa anayaweka. Unasema kwamba Mnalavu wewe ni mnafiki sana. Unasema kwamba please auntie, hujaenda Uturuki, hicho ni kibox kabisa, kinaonekana lako ndo la ukweli. Unasema kwamba Mnalavu wewe ni mlokole, baada ya kuombea wenzako na wewe unachambana, pepo chafu toka, mjinga wewe. Unasema kwamba niombee nani sijaelewa. Mnalava kumwambia kwamba niombee nani sijaelewa, kwani kuna tatizo? Hiyo caption mpenzi imekosea nini hapo? Labda mimi nimwombee nani ambaye ana shida nimwombee. Alafu akacheka tu. Unasema kwamba achana na haya mambo dadangu Mnalavu, haya mabifu ya kitoto achana nayo, wewe ni mtu mzima, washauri basi waache hizi mambo. Wasema wewe umeokoka jamani, baada ya kukemea pepo unacheka. Kwa kweli kaniki haiwezi kuwa sanda. Juma Lokole akaja sema kwamba kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha na makucha yake. Mambo huku ni moto kweli kweli. Wasema kwamba mchana kweupe jamani, Juma Lokole kumekucha tena. Wasema du, kweli kabisa Juma shosti yangu sijui utashika wapi, maana wote ni ndugu zako na inabidi wewe usimame upande ambapo haitakiwi uegemee sehemu yoyote. Wasema Juma Lokole, hebu ICU Ijumaa naomba Mama Nono awepo ili tuweze kujua kiundani zaidi hii vita imeanzia wapi. Wasema kwamba tulia bana, tupate siri sisi tunataka tupate siri zote, na haya mambo mengine hatutaki kujua. Wasema mimi mastaa wa bongo wengi ni wajinga sana. Wasema tunaovaa viboksi tuna comment wapi jamani? Wasema hivi anti na Mama P wakipigana nani atapigwa? Wolper ni moto kweli kweli, yule dada anaweza kumpasua, lakini japokuwa hatujui ka mwanadada AUNT EZEKIEL kapoje, lakini Wolper yule dada yule inaonekana ni moto kotea mbali. Wasema tutajuaje wakati hawajapigana? Wasema we Mama P anakalishwa, hapana chezea Mnyakyusa wewe. Wasema Mama P atapigwa na alivyomlenda mpaka atakufa kabisa. Wasema atakayezembea kumpiga mwenzie ndo atakayepigwa, hakuna atakayempiga hapo, hilo ukizembea ndo utapigwa. Wasema unacheza na Mchaga, unacheza na Mchaga nini? Maana Mama P amekula akashiba. Diagambe atatambua.
Atatambua hadi hayo maboksi ya Kituruki. Nasema yani masiara pembeni, Wolper ni mziki mwingine jamani, acheni. Wakipigana Aunty Ezekiel lazima akubali show. Show za Mandonga ni kazi kazi tu, hamna kupumzika. Wasema Watanga hatunaga show mbovu, ona wadada wanatoa roho jamani. Wasema kwamba Juma Lokole, huu korofi mimi siutaki, naombeni basi muweze kuachanisha. Wasema ila hii shepu kwenye baadhi ya Manara hukwenda nao, mbona hapo ndipo uliniuzi ukuonekana na shepu ile ambayo siku ile Haji Manara hakuonekana nayo. Wasema jamani, msielewane, hii ndo raha sasa ya Insta. Tunaingia kwako, tukitoka kwako tunaenda mtaa wa pili. Yani msongo wa mawazo unakwisha kabisa. Wasema alafu mjue nyie ni watu wazima, acheni utoto bana. Ila sio kwamba ila mbona umewazidi kila kitu ndugu yangu, hao wote kwa shape yako hawakufikii. Huyo Baba G mbona kapoza kama mkojo wa mjusi? Mimi hata kwa milioni siwezi kumkubali, yupo kama shahidi wa Yehova. Wale wanaozungusha vitabu mtaani. Wasema kwamba mimi napenda jeshi la mtu mmoja jamani. Kule wanamchangia lakini wamemshindwa. Wasema hapa Mo Dewji boxer aweke mpunga mezani, jukwaa lifungwe, azipigwe, najua tutapiga hela sana. Hii ni fursa kabisa. Wasema kwamba anti, mbona una shape toka zamani kwenye movie ya Young Billionaire ulikuwa hivi hivi, una shape tena uko vizuri. Wasema sema nini shangazi, una mitupio ya kumkela mtu kwa kweli. Naona kidogo sauti ilikuwa kugoma. Wasema kwamba sema nini shangazi, una mitupio ya kukela mtu, jeshi la mtu mmoja, nakupenda sana. Wasema kelele zote hizo kugombea bwana, bwana mwenyewe sasa bora hata angekuwa na pesa. Mwanaume hana pesa, afu mnampigania. Nyie kwa kweli hamna akili, hamjielewi. Nasema napenda sana haya mambo, naombeni nilipwe pia mimi nikaongeze shape kama alivyofanya mwanadada Aunty Ezekiel. Napenda sana haya mabifu. Napenda sana. Nasema wewe acha Uturuki bana, hakinogi ukivua nguo bana wewe, marama ya sajali kibao. Wazungu na pesa zao wanakuja SPA wanafanya massage mpaka unaogopa. Mtu akifanya haya mambo mzuri akiwa na nguo, lakini akishavua ukimuona jinsi alivyo kwa kweli unachanganyikiwa, yani anakuwa hana mvuto wowote, hajapendeza kabisa bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yanayoandikwa subscribe, baadaye inatokea kama kengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification. So kila unapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kusogezea taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii.